Kibarua hapa mjini, nina mwezi nimefukuzwa kazini, hamna unga, mkaa umeisha ndani, sina pesa, watoto watakula nini? Kodi nayo inaisha mwezi huu.
Hivi mume wangu, mbona kama hauko sawa?
Wewe acha tu mke wangu. Unavyoona hapa najiandaa hata nikatafute kazi. Nishachoka mimi kukaa ndani.
Sasa sababu ya kuzungumza hivi mume wangu. Yaani cha msingi wewe ni kuzidi kumuomba Mungu ili hata ukienda huko kutafuta kazi Mungu akujalie upate kazi.
Sasa mke wangu, mimi nimeomba mara ngapi eh? Mimi nimeomba mara ngapi kwa Mungu?
Mungu haombi mara moja mume wangu. Mungu haombi mara moja hata siku moja. Wewe unazidi kumuomba, ipo siku tu na yeye atakubariki.
Mimi mke wangu mimi niende. Ah, mimi natoka hivi.
Basi sawa, haina shida. Tutarejea mume wangu.
Hapo.
Haya, baadaye.
Ehe, afadhali nimekuona. Hela kodi vipi?
Hela kodi ndio nilikuwa naenda kutafuta hapa. Naenda kazini, nitaletea hela kodi.
Ujue mpangaji, sisi tumekuchoka humu ndani. Ujue tumekuchoka. Eh? Kwani wewe huelewi? Unaenda kazini unarudi una hela. Unafikiri humu ndani unakaa bure bure tu?
Mimi nakuomba tu. Mimi hapa niache sasa hivi nikatafute hela, nitakuletea.
Ujue mama uko anapiga simu kwa hela kodi. Eh? Unajua hilo? Unataka tugombeze kila siku tu. Kakangu anaongea uelewi. Leo namwambia kaka, umesikia nimekuchoka, namwambia kaka na humu ndani utaama nakwambia.
Vipi mshamba, hujaniona au? Kaa chini kwanza.
Sasa brother, nikaa chini kisa nini?
Kaa chini mshamba wewe. Watakubishana na mimi hapa, vua viatu.
Sasa viatu vya nini bro?
Vua viatu, usibishane na mimi, kwambia vua viatu. Ah. Maliza hapo, baki na nini kwanza humu mfukoni? Hebu nipe kisosadu kuna kiona kabisa hapo ndo. Eh, wewe mshamba nini? Chapu babu, unanichelewesha mimi. Wewe vipi babu? Sosadu chenyewe angalia jinsi kilivyo, Mungu wangu wewe. Yenyewe kinatosha kuwasiliana na mama mtu baridi. Ehe. Kilichobaki?
Sina kitu tena.
Una hata vichenje?
Sina.
Una vichenje?
Sina.
Hebu nyanyuka. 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 Jambanzi sasa hizo sikie zi, oni na magari ya magala. Mshamba. Kwa hiyo ni mwanaume mzima unatembea una simu tu. Ah, pita hivi. Pita hivi mshamba wewe. Pita pita tu anga za watu wa shamba nyinyi.
Kibavu vipi? Eh? Shida nini? Kibavu wewe. Tatizo nini ndugu yangu?
Mimi mwanangu amenipigia simu. Mimi nikasema ndo nakuja. Nimekaa hapo.
Baba. Mimi nakuuliza tutaelewana kweli unavyoongea hivi?
Ndugu yangu amenichukulia simu, amenichukulia viatu.
Ah, pole sana ndugu yangu. Pole pole sana ndugu yangu. Njoo basi tuongee. Sasa unalia nini ndugu yangu eh? Sikiliza nikwambie nilichokuitia hapa. Mimi nataka kupeleka kwa mganga Juma. Naamini shida zako zote zitaisha.
Yote sawa ndugu yangu.
Nyamaza basi. Unalia nini?
Matatizo mimi yamenizidia.
Shida zako zote zitaisha kwa mganga Jumbe. Naamini ninachokwambia, 100%. Umeelewa?
Sawa sawa.
Nyamaza basi. Unalia nini ndugu yangu eh? Kulialia sio vizuri. Eh?
Ni sawa ndugu yangu.
Basi acha na wake kushikaji hapo usikie.
Sawa sawa.
Oa vipi? Oa. Geuka hapo. Oa mwanangu, hamna noma.
Ganga kanipa nani? Ganga kanipa bibi, bibi watu jamaa. Ai, ai. Ganga kanipa nani we? Ganga kanipa bibi we, niwatibie watu jamaa. Ai, ai. Ai.
Wakulu, wakulu, wakulu.
Ai, karibu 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 karibu. Ai, ai. Kwa viatu vyako nyuma. Maana sije kufanya kitu ambacho kijakitokea. Ai. Karibuni karibuni karibuni. Ai, ai. Eka kiatu vizuri, eka kiatu vizuri. Eh. Wewe ndio umemleta huyo, si ndio?
Ndio mganga.
Lengo lake kubwa haswa nini? Ana shida gani kijana?
Ndugu yangu hapa ana matatizo. Kila kitafuta riziki anakosa, kazi hana kama unavyomuona.
Ai. Ai, kijana. Acha kulia. Nataka nikusaidia matatizo yako hapo ndio ushafika kwa mganga Jumbe. Sawa kijana?
Sawa mganga.
Ai, ana shida gani kijana?
Ndugu yangu kila anapojitahidi kutafuta riziki kwake inakuwa ngumu.
Eh.
Anapo unapomuona hata kazi hana.
Aya. Sawa kijana, nimekuelewa. Ngoja nimwangalizie shida yake. Kijana, babu yako alienda kwa mganga akapa masharti, akasema ataweza kama wewe. Mwisho wa siku akashindwa, ndio ikawapelekea mpaka nyewe mnakuja kuteseka na familia yenu. Babu yako alienda kwa mganga kutaka utajiri, akapewa nazi 7 azifikie katika shimo moja ndani ya siku 7. Ila alivyofikia kuna mtu kumbe nyuma yuko anamuona hajajua, akaja akafukua masharti akamevurugika. Babu yako akampelekea matatizo mpaka naingia kaburini. Ikamlazimu masharti yale yakawa magumu kwake mpaka akampelekea umauti wake. Sasa je, kijana, wewe utaweza masharti nakupa?
Nitaweza mganga.
Utaweza kweli kijana?
Nitaweza kabisa mganga.
Sasa usilie kijana, unalia nini? Bwana, ataweza kijana huyu?
Anaweza mganga, anaweza.
Kweli?
Kweli mganga.
Ai, ai, ai. Sawa, kuna masharti nakupa. Kijana, mimi naweza kutibu, kutibu siwezi.
Nalijua hilo.
Sasa kuna dawa nitawapatia ili akatumie ndugu yako.
Sawa.
Umeiona hii?
Ndio mganga.
Hii inaitwa mkuyu.
Ndio.
Hii inaitwa nini?
Mkuyu.
Ai, ai. Huo mkuyu unapatikana baharini. Sawa kijana?
Sawa.
Kwenye miti mikubwa chini ya bahari.
Ndio.
Nimekupa kwa heshima tu. Hii mkuyu unabidi jua linapoanza kuzama unabidi uoge saa 12 wakati jua linazama, ili mradi uzamishe matatizo yako yote.
Ndio.
Sawa kijana?
Sawa mganga.
Jua linapofanyaje? Linapofanyaje?
Linapochomoza.
Ai, kijana ushaanza kuhebu masharti hapa kilingeni. Jua linapoanza kuzama kijana. Hivi ataweza masharti kweli huyu?
Anaweza mganga, anaweza.
Sijui umenielewa?
Sawa mganga.
Haina shida. Kijana, azingatie tu masharti nilompa. Mambo yake yatakuwa safi kama wewe.
Sawa mganga.
Sawa kijana. Narudia tena. Najua kutibu, kutibu siwezi. Endapo unapokosea masharti usirudi bwana hapa. Sawa kijana?
Sawa mganga.
Ai, umesikia kijana uliomleta?
Nimesikia mganga.
Sawa. Mnaweza mkaenda.
Sawa mganga.
Ila usigeuke nyuma.
Sawa, tumekuelewa mganga.
Ganga kanipa nani we? Ganga kanipa bibi we, niwatibie watu jamaa.
Unaondoka ondokaje na hela ya kula?
Subiri hapa, mimi narudi sasa hivi nakuja.
Wewe nakujua wewe urudi. Wewe
Sikiliza sasa, sikiliza. Mimi naenda hapo dukani. Narudi sasa hivi.
wewe haurudi, mimi nakujua haurudi.
Wewe sikiliza tu. Mimi narudi sasa hivi. Narudi.
Mimi nataka hela, nataka hela, wewe nakujua urudi. Nataka hela.
Naenda hapo dukani mara moja narudi.
Wewe mimi nakujua wewe tabia zako hizo.
Naenda hapo dukani narudi. Subiri, nakuja, nakuja, nakuja.
Vipi? Yaani nilidhani mimi nikiolewa mambo yatakuwa mazuri, yatabadilika. Nimesema tu mimi niolewe niepuke mambo ya mtaani haya. Nimeolewa mambo ndo mazidi kuwa magumu. Nimeongeza matatizo mimi nimeolewa nifanyeje jamani Mungu wangu.
Vipi shehe? Mbona unalalamika sana?
Wewe acha tu.
Shida nini?
Si ndio wewe baba kugombana na mwanaume wangu kila siku humu ndani. Sasa nitafanyaje tena na ndio mwanaume wangu? Alafu ndio hivyo yani kila siku yani kungonga, kila siku yani kungonga, yani yaani huyu mwanaume yani yeye hatoi chochote kula, hatoi kuvaa.
Eh?
Yani mimi tangu nilivyoolewa sijapata hata ndala.
Oh, umekula bwana.
Tumetoka kugombana sasa hivi kuhusu mambo ya kula.
Waje kuacha hela kula.
Hata mia. Alafu ndio nani mwanaume mwenyewe ndo kaniambia anaenda na ula tu anatoka harudi.
Arudi.
Harudi mimi ninavyomjua.
Sasa nategemea utakula nini kama arudi?
Si ndio hapo sasa.
Mimi nikwambie shida ndogo ndogo mimi nakupa. Au utaki? Mbona hapo hela kula hajakuachia?
Hajaniachia, yani hapa jana tumetoka, yani tunagombana kwa sababu kuhusu hiyo hela ya kula.
Ndio mko mnagombana kisa hela kula tu.
Hela ya kula.
Basi.
Basi kaniambia bana ondoka narudi. Na arudi ninapomjua mimi.
Sasa wewe mwanaume mwenyewe akupi hata hela ya kula kweli? Si utakonda wewe mwenye shavu ita nani au?
Wewe acha tu, yani sielewi hata nifanyeje mimi.
Mshika kwanza. Shika hiyo unaogopa? Sikaondoka wewe. Mimi nakupa hela utumia. Wewe kale ukafanya yote. Sawa?
Asante sana, nashukuru. Yaani asante maana nilikuwa sina hata shilingi 5.
Sasa umesikia sasa? Mimi nitakuwa nakupa hela simu usimwambie.
Sawa, sawa.
Sawa? Maana inaweza kuja kumwambia tena mimi nakupa hela kaogopa.
Poa, poa, nashukuru.
Sawa? Hapo.
Karibu.
Ah.
Mungu kaniona, alhamdulillah.
Na unga unga.